Zamani sana, dunia ilikuwa imejaa dhambi na uovu. Watu walifanya mabaya mbele za Mungu kila siku. Mungu akaona kuwa dunia ilikuwa imejaa uovu na moyo wa watu ulikuwa mbaya. Lakini kulikuwa na mtu mmoja aliye haki na mwenye kuogopa Mungu, jina lake ni Noa. Mungu alimwambia Noa, "Nimeona uovu wa dunia na nimeamua kuangamiza kila kiumbe kilicho hai. Lakini wewe nawe familia yako mtokomewe. Jenga araka kubwa ili kuokoa familia yako na wanyama." Noa alitii Mungu. Hata watu walimcheka, akajenga araka kubwa kulingana na maelekezo ya Mungu. Alijenga kwa nguvu na hakujitilia shaka kwa sababu alimwamini Mungu kabisa. Mungu alimwambia Noa, "Chukua jozi mbili za kila aina ya mnyama, wa kiume na wa kike, na pia chakula chao ili waweze kuishi ndani ya araka." Noa alitekeleza kila kitu. Familia yake ilikaa ndani ya araka pamoja na wanyama wote walioshuka ndani. Baada ya siku tu, mvua kubwa ikaanza kunyesha. Mvua ilidumu siku 40 na usiku 40, ikifunika dunia yote. Kila kiumbe kilikufa isipokuwa wale waliokuwa ndani ya araka. Baada ya siku 3 maji yakapungua na araka ikakaa kwenye mlima Ararati. Noa na familia yake walishuka wakiwa hai. Mungu akaweka upinde wa mvua, rainbow, kama alama ya ahadi. Sasa neno langu limeweka ahadi, hakutakuwa tena mafuriko yanayoangamiza dunia yote. Noa alimshukuru Mungu kwa uaminifu na kuendelea kuishi kwa haki. Imani inamaanisha kumuamini Mungu hata wakati wengine wanakukataza au wanakuseka. Utii ni kufanya kile Mungu anasema bila kuteleza. Mungu huwalinda wale wanaomwamini na kuishi kwa haki. Noa alitiwa heshima kwa imani yake. Kama unataka kuishi kwa imani kama Noa, andika kwenye maoni, nataka kuishi kwa imani ya Noa.